Safari ya mwisho ya kupumzisha mwili wa mtoto mwenye umri wa miaka 6 Grayson Kanyenye aliyefariki dunia baada ya kugundulika ameuawa kikatili nyumbani kwao hapa jijini Dodoma katika maeneo ya Ilazo Extension siku ya tarehe 25 Disemba 2024 kwa maana ya jana, na imekuwa ni safari ya kuweza kupumzisha mwili wake ambapo umeanza na kutanguliwa na ibada ya mazishi ambayo imefanyika katika maeneo ya Area D kwa maana ya nyumbani kwa mama yake, na hapa ni katika makaburi ya Kilimo Kwanza yaliyopo hapa ndani ya jiji la Dodoma, ndipo ambapo imekuwa hitimisho kwa maana safari ya mwisho ya mtoto huyu. Imekuwa ni safari ambayo imeacha simanzi na vilio kwa watu ambao wameusindikiza mwili huu na kuja kwa ajili ya kuuzika kwa maana ya kupumzisha katika eneo hili. Nikusihi endelea kuwa karibu nasi na kufuatilia Jambo TV kwa taarifa zaidi ambazo zinakuwa zinajiri. Hakika ni vilio na simanzi kutokea hapa jijini Dodoma juu ya tukio hili la kikatili la kuuawa kwa mtoto huyu mwenye umri wa miaka 6 pekee.
Mtoto mpendwa Grayson Kanyenye alizaliwa kwa upendo wa Baba Mungu tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka 2019 huko Chato mkoani Geita. Kiasili ni Msukuma. Maisha yake na ya kielimu. Grayson Kanyenye alikuwa anasoma shule ya Fountain Gate ya Pre Standard 1. Maisha yake kwa ujumla na imani. Grayson Kanyenye atakumbukwa milele kwa kipaji chake cha kuimba kwaya na tabia ya uchamungu katika kanisa la TAG na pia upendo na ucheshi aliokuwa nao kwa watoto wenzie. Kufariki. Grayson Kanyenye alifariki tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka wa 2024 kwa kuchinjwa na kupigwa na kitu kizito kichwani mpaka kuuliwa.
Hilo jambo limetuuma sana kama kanisa. Mchungaji kiongozi ndio mume wangu, mimi naitwa Rehema Vangasti au mama mchungaji Vangasti. Mume wangu ndio mchungaji kiongozi wa kanisa la TAG URCC, tuko hapa Area D, na hao wengine ni wachungaji wasaidizi pamoja na mshirika wote tuliokuja nao. Tumeumizwa sana, tumeumia sana, lakini tunamshukuru Mungu katika yote. Kijana huyu au mtoto huyu alikuwa mwimbaji wa kwaya ya Shekina. Alikuwa anakuja kila Jumamosi kanisani kuja kufanya zoezi. Kila Jumamosi akiwepo, kama hajasafiri alikuwa anakuja kanisani. Hata Jumamosi hii alikuwepo kanisani. Ya Jumapili tulikuwa naye ameimba kanisani, na nikawa nachukua video kidogo. Sikujua kwa nini nimemuona, yani Mungu anajua yote, lakini tumeumia. Hiyo Jumamosi nikawa namwambia mwanangu, mjukuu wangu, maana huwa ananikimbilia bibi bibi. Akasema basi nikupeleke nyumbani kwa sababu tunataka kuondoka na mchungaji, tunataka kurudi, umeshamaliza mazoezi. Akasema hapana, mama atatuma boda anakuja kunichukua, nitaondoka muda si mrefu. Kwa hiyo nikamwacha. Jumapili amekuja kanisani, ameimba pamoja na wenzake, lakini siku ya leo hayupo. Kweli sisi wanadamu ni mavumbi. Ninachotaka kusema ni kwamba Mungu atuponye na roho ya ukatili wa Tanzania. Roho ya ukatili tuachane nayo. Tumjue Mungu. Ukimgeukia Mungu, mambo ya ukatili utakuwa nayo. Utamhurumia binadamu mwenzako. Mtu unafanya kwa binadamu kama unafanya kwa mnyama. Tunaenda kusherehekea sikukuu ya Krismasi, tunafurahi, naangalia mtoto simuoni, sielewi kinachoendelea. Tunakuja kupata taarifa baadaye sana kwamba mtoto hayuko duniani. Mungu atuponye na roho ya ukatili. Mungu atutengeneze. Hebu turejee kwa Mungu. Hii sio roho ya Mungu, sio roho ya kimungu. Mungu atuponye.
Na maskini, lango, lango, lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni, ya mbinguni nitafika daima. Nisikae, nisikae duniani asumbua shetani natazami
Mpendwa wetu
Kukusifu sana mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi yasikie, e Bwana,
Lakini kwa wale ambao Mungu amewajalia kuwa na usafiri, basi siku hii ya leo tunaomba tuwe wamoja. Kama unaweza kuwabeba watu wawili watatu mpaka pale Kilimo Kwanza, Mungu atazidi kukubariki sana.
Bwana, e Bwana, uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipande, e Bwana, e Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipande, e Bwana, e Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipande.
Kwa wale ambao watatumia usafiri wa daladala, basi mapema tungeanza kutoka ili moja tukutane pale Kilimo Kwanza. Kwa ambao wanatumia usafiri wa daladala, tafadhali tunaomba tuanze kutoka.
Sina tamaa nikae mahali pa shaka kamwe, hapo wengi wanakaa kuende.
Wakina baba tunaomba tujiandae wakati umeshika. Tunaomba ndugu jamaa na marafiki.
Mimi ni Emmanuel Chazi, hii ni Jambo TV kutokea jijini Dodoma.